Tichi nawashona tu, lazima niwashone, lazima niwashone. Namba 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 namba, kushona tu, lazima nishone palipochanika. We huwezi ukawa mwanamke mke wa mtu, yaani umetolewa mahari kwenu na watu wakasherehekea kwamba unaenda kuolewa kuishi na mwanamume mmoja maisha yako yote, mwanamume mmoja mmoja. Halafu inatokea mtu tu kwa sababu yeye ni tajiri, kwa sababu yeye ana wadhifa fulani, cheo chake kikubwa, akakurubuni, akakutongoza kwa tamaa zako tu, ukakubali, ukaenda kufanya naye zinaa, ukalala naye, akakufanya mambo yote ya ajabu, staili zote za kingono, na ukakubali. Kikubwa zaidi, mitandao hii hapa, simu zetu hizi, akasema na kurekodi pia, na kurekodi. Yaani mke wa mtu unarekodiwa unafanya ngono kwa sababu tu yule ana wasifa, ana pesa, yeye ndo mkurugenzi wa kitengo kikubwa cha pesa, kwa sababu tu jina kubwa Bartazar, Bartazar, Bartazar. Ah! Hey. Tuko tunaenda mbali sana, tumezidi, akili zetu zimekwenda kidogo nje ya utaratibu wa binadamu. Hii ndo stitch, mimi nashona tu. Haiwezekani mkurugenzi, watu wanakuangalia, tajiri mkubwa, ukawa unafanya mambo ya ajabu kwenye jamii. Wanawake 400, 400, sio wawili, sio watatu, wanne, watano, 400, halafu wote unawarekodi na wenyewe wakakubali. Yaani umefanya ngono na mtu wa heshima, mtu ambaye anaaminika nchini, mtoto wake. Umefanya ngono na mtu anayeongoza nchi. Umefanya ngono na dada wa mtu anayeongoza nchi. Kweli kweli kabisa, dada yake, hata heshima huna. Hezile tu yani kwamba huyu ni mheshimu bana. Ah, haiwezekani hii, haiwezekani, haiwezekani ukawa ukamvunjia heshima rais kwa dada yake. Yaani unamtaka dada tena umemrekodi dada yake. Kweli hii ni stitch, mi lazima nishone palipochanika. Nashona kabisa na make sure kwamba hapaachii tena, nashona kabisa. Sasa wewe imagine unawarekodi wanawake ambao wametuzaa, wametuleta duniani. Imagine yule mwanamke ana mtoto wake, ana mtoto wake ambaye ni mkubwa, anajielewa, wala hata sio mkubwa. Huyo mtoto atakuwa hapo ajikutana na video ya mama yake. Unaitengeneza jamii vipi? Idea yako ni nini? Unataka kuchanganya vipi hii society? Yaani unataka kitu gani? Yaani kuna mambo mengine shetani, hata shetani anakaa pembeni, anamwachia binadamu, anaangalia, anasema yo.
Anasema hawa watu vipi, mimi sijaambia hivyo, pamoja na pia nimeruhusiwa na Mwenyezi Mungu niwapeleke pembeni ya mstari ule ambao wameagizwa na Mola wao, lakini sio vitu vingine, sio hivi vitu vingine, sijui shetani gani, au labda shetani ame upgrade huu nyama ambao sio sawa, sio sawa kabisa. Na nyie wanawake mmetuzaa, mnazaa marais. Tuna mama yetu ambaye ni rais. Mimi sitaki. Mimi tuna mama yetu ambaye ni rais. Alafu sasa unakuta mama yetu ambaye ni rais tunamheshimu sana. Mimi lazima nishone, mimi MNAMBANAMBA, unaambi chochote. Nimezaliwa na mwanamke. Shanielewa? Sasa kwa nini? Kwa nini wewe? Kwa sababu una hela. Yaani umetoka na mwanamke. Kile kitu ambacho unakirekodi, kile kitendo ambacho unakirekodi baba yako alifanya na mwanamke. Kuna wale walirekodi. So ulifanya private tu ukatokea wewe hapo kichwa chako kama lile linguruwe. Pumbavu. Sijui tu gani hilo ni kutukani. Sio sawa. Sio sawa kabisa. Na nyinyi wanawake, kuna mistari msivuke. 400. Sasa nyinyi tunakuwa wanaume wa namna gani? Hata kama tuseme najaribu kuangalia nikitathmini, yaani mtu ana madaraka makubwa sana. Ana madaraka makubwa halafu anafanya vitu vikubwa. Yaani ana hela. Sasa hizi hela ni za nini? Ni za kufanyia ushetani au za nini? Mimi kazi yangu ni kuwashona. Kuwashona. Bartazar, ulichokifanya sio kitu cha kibinadamu wala sio ungwana. Hichi ni kitu ambacho hata shetani mwenyewe hatoweza. Yaani hii sio baraza ambalo unaweza ukakaa naye atamwambia huyu sio mimi, sijamtuma. Nani kakutuma sasa? Stichi lazima nishone mimi. Lazima nishone. Sio sawa. Tukae sawa na tuwe waangalifu. Hauwezi ukafanya vitendo vya kikatili kwa wanawake. Stitch, mimi MNAMBANAMBA nikakuacha, nikaa naangalia over my dead body. You cannot do that because you are worthy, you got money. How much money do you have? Money come from God. God give you that money. But why you want to betray God? Bartazar, you. Nyie wanawake, nyie wanawake, kuweni na hekima. Mmetolewa mahali, watu wamewathamini, wameweka ndani. Wewe mwanamke, dada yake rais, mheshimu, mtunzie heshima yake, mtunzie heshima yake huyo ndugu yako, mtunzie heshima ya mwanamume wako. Mnakuwa na tamaa. Tamaa za nini? We are just greedy. All you want is money, money. All you want is this and this and that. Why? Stupidity. Sio wanawake wote. Tuna mwanamke Huyu mwanamke rais wetu clean, the best woman in the world, mwanamke ambaye anavaa kama mama yake Yesu skafu. Ushe kumuona mama yetu hata nywele yake moja ushe kuiona? Huyu ni mwanamke ambaye tunasema mama na tukajiproud, we are proud, not you who are accepting being recorded while you are having sex with another man, another man's wife, whatever, what another man, what's wrong with you? Why you doing this? Yes, because you are greedy. Your heart is not satisfied of what you have. Kwa nini? Why? Kwa nini usirizike? Mungu amekuumbia, amekupa nafasi ya mtu, amekuheshimu, amekuheshimisha. Sasa ona, unamkalisha familia yote, umeididimiza, unaiweka sehemu ambayo watu hawajui. Kwa nini? Nyie wanawake, nyie wanawake, haya maneno nayaongea naweza mkaniona mimi labda I'm crazy au majununi. Mimi ndo MNAMBANAMBA nashona palipochanika. Mwanamke una kila kitu, mume wako anajitahidi, anapambana, ana hera. Wengine mna bahati, mwanaume anakwambia chagua gari, sweet, my honey, my love, chagua gari la kwenda nalo popote pale. Una kila kitu. Unataka kwenda saluni leo, unataka kwenda kutengeneza kucha, unataka kununua nywele ya aina gani, unapewa unachotaka, unakula unachotaka, unakwenda holiday unaitaka wewe. Lakini tamaa zako na ukosefu wa akili, unakwenda kurubuniwa kutembea na muuza nyanya sokoni, au unaenda kutembea na fundi cherehani, kama kupima labda umeenda peleka nguo, halafu kakugusa na umejiachia tu. Hapo ndipo mnapotosha, mnaipeleka jamii pasipo. Kwa nini hamjiheshimu? Kwa nini hamjiheshimu? Mwanaume amekuheshimisha, anakupa kila kitu. Imagine. Na unajua kabisa huyu mtu ananipenda, lakini bado matamaa, yani you are greedy. All you want is money. Money. Oh, I want this, this guy is like cute or whatever. Cute for what? Money for what? Your dignity. Mi MNAMBANAMBA. Na si wanawake wote. Nyie wanawake, nyie. Bartazar ameweza, hawezi akamrubuni mtu mwanamke yoyote kama nyie wenyewe hamjataka. Mtu amekutongoza, oh Yesu umekubali, basi usirekodi. Yaani umekubali na kurekodiwa. Sasa inaenda wapi hiyo rekodi? Inakwenda wapi kama si kuvunja vunja jamii, jamii ya Gini, jamii yote duniani? Nyie wanawake 400, 400 women. You crazy? And then you might think I'm crazy, but maybe you are crazy than me. This is madness. We cannot go on like this. Mi MNAMBANAMBA. Namba namba nitaongea. Siku zote nitaongea. Mimi nitaongea. Nitashona pali palipochanika. Haiwezekani. Hatuwezi kwenda hivyo. Yaani kwanza I cannot imagine kwamba wewe mwanamke ambaye unaizalisha dunia, Mwanaume akakupa mbegu tu, wewe ndio unazalisha dunia. Unakaa na kiumbe miezi 9, unamnyonyesha maziwa yako, halafu yule mimi ngoja nikuache, ila wewe ujitafakari kama kweli wewe ni mwanamke ukajiproud. You are a woman, true woman. God made you a woman to do what in this world? To respect, to respect your men. Kuwa msikilize kiongozi. Kiongozi ni nani? Mwanaume. Mme wako unaenda kumfanya vile? Kaa hapa hapa kwenye stitch. Mimi ndo MNAMBANAMBA, nitaendelea kuwashona.